Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana huko katika mitandao ya kijamii. Ugomvi ambao umesababishwa na Diamond Platnumz. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni ugomvi ambao umesababishwa na Diamond kutokana na baadhi ya vitu ambavyo the ways vilivyokuwa vimejiweka wazi huko mitandaoni. Ni kwamba kumekuwepo na habari za bifu la chini chini kati ya LAIZER na S2KIZY, na hii bwana imeanza for a really long time, yani ni kwa muda mrefu sana tumeanza, watu wengi sana walianza kulizungumzia hili swala kabla ya wao wenyewe kuliweka wazi au kubishana kivyovyote, na imechukua muda mrefu kiukweli. Walikuwa in a very peaceful way, walikuwa wanaishi hivyo yani kwa amani kabisa, lakini watu wengi sana walikuwa wameshaanza kunotice kwamba Diamond ameanza kugravitate toward kwa S2KIZY na kama vile ameanza kumweka pembeni LAIZER, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba pale WCB bwana, mtu ambaye alikuwa ndiye producer wa record label ya WCB ni LAIZER. Yaani ukizungumzia Wasafi producer wa Wasafi alikuwa ni LAIZER, na LAIZER ndiye alitengeneza ngoma nyingi sana za Diamond mwanzoni mpaka leo hii. Sasa hivi karibuni kama miaka minne iliyopita, miaka minne kwenda mitano iliyopita bwana, ni kwamba S2KIZY ndiye mtu ambaye amekuwa yuko very close na Diamond Platnumz. Yani wakiwa wanasafiri wanaenda pamoja, Diamond akienda South Africa, Marekani, Nigeria, S2KIZY anakuwepo naye na wanarekodi wakiwa huko huko. Umeona bwana. Kwa hiyo S2KIZY sasa hivi ndo amekuwa kama vile official producer wa Diamond Platnumz kutokana na umahiri wa S2KIZY katika production ya beat ambazo zinaendana na mziki wa sasa hivi, ambazo tunajua kabisa kwamba ni beat hizi za mambo ya mapiano na beat nyingine za namna hiyo. So S2KIZY ameonyesha umahiri wake na ubora katika upande wa production ya nyimbo za namna hiyo, huku zile nyimbo za mapenzi za Baibuda na nini akiwa ameachiwa LAIZER. Sasa Diamond sasa hivi anafanya sana ngoma za mitindo ya mapiano, ndio maana amekuwa yuko karibu zaidi na S2KIZY kutokana na ubora ambao S2KIZY ameuonyesha katika uwanja huo wa ngoma za mapiano. Sasa kutokana na ukaribu wa Diamond na S2KIZY bwana, tumekuja kugundua kwamba S2KIZY bwana amekuwa ndiye mtu ambaye ametengeneza hiti nyingi sana za Diamond hivi karibuni tokea Tetema mpaka leo hii. Ni kwamba S2KIZY ameshatengeneza ngoma nyingi ambazo zimekuwa ni benga kutoka kwake za Diamond na wasanii wengine wa WCB. Lakini pia vile vile ni kwamba S2KIZY kwenye upande wa mixing hapo kidogo inasemekana kwamba hayuko vizuri kwenye mixing, na kiboko ya mixing bwana ni LAIZER. Ndio maana unakuta mwanzo utasikia S2KIZY we zombie na nini, lakini at the end of the day utakuja kusikia ile jingo ya LAIZER kwamba LAIZER ndiye aliye mix ile ngoma. Umeona bwana. Lakini mangoma mengine ya kina Mbosso, Zuchu, tunamuona kwamba S2KIZY ndiye ambaye ana produce, japokuwa Zuchu kidogo na yeye pia ana producer wake anaitwa Troni, lakini still bado kuna ngoma nyingi sana za Zuchu zinapikwa na S2KIZY. So wadau bwana wameanza kuwashindanisha hawa watu na wenyewe pia wameanza kurushiana vijembe mitandaoni, na yote haya ni kutokana tu na ukaribu ambao umekuwepo kati ya S2KIZY na Diamond Platnumz, na track nyingi sasa hivi za Diamond zimekuwa zikitengenezwa na S2KIZY na sio LAIZER kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba S2KIZY bwana amesema kwamba yeye ndiye producer bora sasa hivi hapa Tanzania. Amesema hivyo, yani period, hakuna tena producer mwingine ambaye anafanya vizuri kuliko yeye. Sasa hili jambo bwana wakina S2KIZY wamejisikia very offended. S2KIZY na Abbah Process wamejisikia kwamba wako very offended kutokana na kitu ambacho S2KIZY amekizungumza. Na S2KIZY aka double down akasema kwamba bwana, nasikia kwamba kuna msanii anadai nabebwa na msanii mkubwa. Wadau wanasema kwamba S2KIZY anabebwa tu na Diamond, lakini sio kwamba yuko talented hivyo, ila uwepo wake wa karibu na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ndicho kitu ambacho kinamfanya jamaa awe pale alipo, na hiti nyingi zinakuwa zinatengenezwa na yeye. Sasa kuna mtu anaitwa Songa, huyu ni msanii wa hip hop, amesema kwamba hiti anazosema S2KIZY mpaka kujiita yeye the greatest of all time ni kwa sababu ya msanii anayefanya, wasanii anaofanya nao kazi. Ukitoa sauti za wasanii hao zikibaki biti tupu, halafu ulinganishe na biti za maproducer wengine, hapo ndipo kasheshe itakuwepo. Whozu akaja kumtetea mwanae S2KIZY. Unajua Whozu na S2KIZY bwana ni watu ambao wamekuwa karibu since day one. Yani S2KIZY ana mchango mkubwa sana kwenye career ya Whozu. Whozu akaja akasema kwamba sasa biti nyingine kuna sauti za Zombie mwenyewe, vipi zitolewe nazo? Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Whozu by the way.
Okay? Sasa S2KIZY akaja akasema kwamba nasikia kwamba kuna msanii anadai kwamba anabebwa na wasanii wakubwa. Mwambie hao wasanii wakubwa wamerekodi kwa producer wengine pia, ila hazitoki kama za Zombie. Hicho ni kitu ambacho ni kweli kabisa S2KIZY alichokisema, lakini pia vile vile hapa bwana huu mjadala bwana umekuwa ni mzito kweli kweli kiasi kwamba nataka pia umsikie the way usikie au nikwambie kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza pia LAIZER. Umeona bwana kuna jambo ambalo pia LAIZER naye ametia neno humu, ambapo kuna LAIZER, kuna Abbah Process. Kwa mfano hapo kuna page hapa ya Wasafi wamekuja wamezungumzia hiyo issue wakiwa wameandika kwamba S2KIZY ndo alianzisha hii issue, akasema kwamba don't compare me with any of other producers in East African territory. I'm the best to ever do it in my generation and also best to ever do it of all the time. I'm on top. Ameandika hivyo. Yeah, that's a fact. Amesema hivyo S2KIZY kwamba asilinganishwe na producer yoyote yule Afrika Mashariki kwa sababu yeye ndiye producer bora ambaye ameshawahi kutokea, na pia vile vile kwa upande huu kwa generation hii na generation zote zilizopita. Sasa Abbah bwana amekuja akamjibu S2KIZY. Tunajua pia Abbah naye pia ni mmoja kati ya maproducer wakali tu hapa Tanzania. Abbah amesema kwamba it's almost a year sijakaa studio kugonga midundo, but mitaa inaimba Abbah. What a legacy to my generation. Wakinyamaza nitaleta saundi mpya, waendelee kujifunza. Afa akaendelea kusema kwamba we can't take over with only amapiano, let's go wild with other sounds tuone. Umeona Abbah amedai kwamba hatuwezi tukawa bora kwenye upande wa mapiano tu, tujaribu na sound nyingine tuone, kitu ambacho ni kweli, ambapo tunajua kabisa kwamba S2KIZY bwana ni mkali kweli kwenye kutengeneza biti hizo za mapiano. Sasa Abbah anamchallenge kwamba kama vipi waguse pande nyingine wakiachana na mapiano waone kwamba nani atakuwa bora. Lakini pia vile vile LAIZER naye pia amekuja amedondosha takwimu ambazo zinaeleza wazi kuhusiana na swala hili kwamba producer bora hapa Tanzania au top 10 ya maproducer bora Afrika ni nani, ambapo LAIZER ameposti top 10 ya music producers Africa, ambapo hii bwana ni list ambayo ipo Google. Hata wewe pia mtazamaji wangu unaweza ukagoogle kwamba best producers in Africa, ambapo hapo bwana itakuletea listi ya maproducer 10 bora, ambapo katika hiyo listi ya maproducer 10 bora bwana S2KIZY yupo na sorry, S2KIZY humo hayupo bali yupo LAIZER. Umeona, ya kwanza kabisa kuna jamaa anaitwa Young John, huyu ni Afrobeat producers kutoka Nigeria. Kuna LAIZER Classic kutoka WCB Wasafi. Kuna huyu hapa anaitwa Horace Temple, alafu huyu pia ni Mnigeria. Kuna producer mwingine hapa anafahamika kwa jina la Kiddominant, alafu kuna Kelp Vibes, nadhani unamjua huyu jamaa, ameshatengeneza ngoma nyingi sana za Burna Boy. Huyo ni Mnigeria pia. Kuna P2J, alafu kuna Sarz. Huyu Sarz huyu ameshatengeneza biti nyingi sana za wakina Rema, umeona wakina nilisha kusikia pia ngoma ya aliyeimba mapiano, namzungumzia Asake pia, huyu jamaa ndo anatengenezaga hizo beat. So hii ndo list ya maproducer 10 bora hapa Afrika, ambapo LAIZER amekuwa namba 2. Kwa hiyo LAIZER naye pia amekuja kujibu kwa hiyo takwimu ambayo ameitoa huko Google. Alafu akaandika kwamba not East Africa but Africa. Hatuongei sana. LAIZER amesema hivyo kwamba yeye yupo katika listi ya maproducer bora Afrika nzima. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sio tu hivyo bwana, ni kwamba LAIZER pia ametoa listi ya ngoma 20 ambazo yeye ameshawahi kuzitengeneza na zimehit. Umeona? Ambapo hapa LAIZER bwana ametoa ngoma 20, ambapo namba 1 ni Kwangwaru by Harmonize, LAIZER ndo aliyeproduce. Kuna Sikomi ya Diamond Platnumz, LAIZER ndo kaproduce. Naanzaje ya Diamond, Tamu ya Mbosso, The One ya Diamond, Eneka ya Diamond, Hallelujah ya Diamond, Yatapita ya Diamond, Nipepee ya Mbosso, Zuena ya Diamond, Jibebe ya Mbosso, Tuachane ya Lavalava, Basi Tu ya Lavalava, Wa ya Diamond, Inama ya Diamond, Zilipendwa ya WCB Artist wote, Gere ya Tanasha, Salome ya Diamond, Baikoko ya Mbosso na Unaibiwa ya Rayvanny. Hizo ni ngoma 20 ambazo S2KIZY ameziproduce na zimefanya poa. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Unahisi kwamba kati ya Abbah, S2KIZY, Zombie, Na Lizer Classic, nani ni producer bora hapa Tanzania kwa generation hii ya maproducer wapya? Ukiachana na wakina Majani na wengine hawa generation zilizopita, tunazungumzia hii latest generation. Je, katika hawa watatu yupi ni producer bora? Tuwekee maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.